Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile trending kali, mastori yote ya town yanayotendi. Yeah, na today story inayotendi na kusumbua vichwa vya watu. Yeah, leo mezani kwetu tutaongelea watu wawili, namuongelea Stamina Shorwebwenzi, mtoto toka Morogoro. Nikimwongelea msanii Stamina Shorwebwenzi, ni msanii ambaye ana kiki na kutendi kwa sasa. Ni msanii ambaye ameshika headline mitandaoni kutokana na nyimbo yake ambao ameachia kama siku 5 zilizopita. Nyimbo yake ambao ameimba masuala ya ndoa inayotambulika kwa jina la Siwezi. Ni ngoma ambayo ina maudhui mengi mule ndani na ameongelea ndoa sana. Na ukija kuangalia wengine walio kwenye ndoa mpaka wanaogopa, wanasema da, isije katutokea kama Stamina. Na wengine wanakuwa wanajaji, kila mtu anajaji kivyake kwa alivyoisikia ngoma, na ngoma imepokelewa vizuri na mashabiki wameipokea vizuri. Stamina mwenyewe anakwambia ndo ngoma yake ya kwanza kumweka headline na kumfanya atendi bongo nzima. Ni kitu ambacho Stamina amepata kitu kikubwa na watu wengi wameshangaa. Unakuja kucheki Stamina amekuja kumpiku hadi Roma Mkatoliki. Tunajua Roma saizi anatamba na ngoma yake ambayo inatambulika kwa jina la Mkombozi. Lakini tumekuja kucheki Roma amekuja kuovertakewa na Stamina. Stamina ameonyesha uwezo mkubwa katika ngoma yake ya Siwezi. Amefanya vitu vingi vya tofauti na ngoma yake imependwa, japokuwa yeye alikuwa anaitoa kwa ajili ya kumsema mpenzi wake, lakini Watanzania wameipokea tofauti na alivyotarajia yeye. Na ni ngoma ambayo imependwa na watu wengi, na ngoma hiyo ya Siwezi ni nyimbo ambayo watu wengi wameonekana wana matatizo ya ndoa. Yaani ukija kuangalia Tanzania, watu asilimia kama 70 watu wengi wana matatizo ya ndoa na wanandoa wenzao, na ni kitu ambacho msanii au MC Pilipili, MC wa taifa zima la Tanzania, namuongelea MC Pilipili, amefunguka kusema Stamina labda kwa sababu kaachika kwenye ndoa itakuwa tatizo ni labda ana kibamia au ana matatizo mengine ya kifamilia au matatizo ya kimwili. Na MC Pilipili amemdisi sana Stamina kwa kusema watu wafupi hawadumugi kwenye ndoa. Ni kitu cha kuchekesha kwamba watu wafupi eti hawadumu kwenye ndoa. MC Pilipili sio vizuri bwana kumdisi mwenzako hivyo. Ya, na Stamina alikanusha vikali kwa kusema ndoa ni kila mtu na baraka zake, na ndoa ni kitu ambacho Mungu amekileta duniani ili kila mtu acelebrate. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii.